Mchezo umeisha kwa suluhu ya bila magoli. Tueleze tu namna ambavyo ameutazama mchezo huo, kocha mpya, namna ambavyo amepanga kikosi, lakini atuambie matarajio yao mara baada sasa ya kuondoka na alama moja ugenini. Bado mechi zimesalia kwa upande wa Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika na wamepata suluhu kule ugenini. Dagi, vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Kwema.
Kwema kwema.
Tuambie, mmepata suluhu ya bila magoli. Matokeo haya kwanza umeyapokeaje ikiwa ni mwendelezo wa michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika na huu ni mchezo wa pili?
Kwanza tumshukuru Mungu, mechi imeisha salama. For real. Kwenye mechi 4-5 ambazo Simba amecheza leo tumecheza mchezo mzuri sana. Tumeona kikosi kinapambana, kikosi kina ari, kina morali. Tumecheza na timu ambayo ina pointi 3 tayari, imemfunga Wydad nyumbani kwake na yenyewe inacheza nyumbani kwake. Kwa hiyo kupata pointi 1 ni jambo kubwa kwetu. Tuna pointi 2 na nafikiri kwamba mechi zijazo ambazo tutacheza kwetu tupambane tuweze kupata ushindi ili tuweze kuvuka kwenda hatua ya robo finali. Unaona kabisa kwenye kundi JWANENG wanajitahidi na wao ndo watakuwa wanaongoza kundi letu kwa sababu mechi ya kwanza waliweza kushinda. Kwa hiyo kwa mimi kocha yuko vizuri, amepanga kikosi chake vizuri, wachezaji wamepambana japokuwa kulikuwa makosa kwenye sehemu ya umaliziaji. Nafikiri kocha ameona mapungufu ambayo yako kwenye sehemu ya kumalizia. Nafikiri atakuja kufanya mabadiliko, atakuja kuangalia kikosi chake kwa sababu ukiangalia kocha ana siku 2 tu 3 za mazoezi na timu yake. Kwa hiyo bado hajaizoea timu vizuri. Kwa hiyo akija kwenye mazoezi akakaa nao kidogo, atatutengenezea kikosi ambacho ni bora sana na timu yote inapambana. Tulikuwa tunalalamika Onana hafanyi vizuri, Onana hachezi vizuri, lakini leo umemwona Onana amepambana kwenye nafasi yake na ameweza kucheza vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia ni mechi ambayo Simba imepambana kwa kiasi kikubwa na Simba imecheza vizuri. Tuna nafasi ya kwenda kujitafuta kwenye mechi zingine, tuna nafasi ya kwenda kucheza na Wydad tukapata ushindi nyumbani kwake, ama tukiweza basi tupate draw ili tuwe na tujiweke kwenye nafasi nzuri. Mechi mbili ambazo tutakuja kucheza Benjamin Mkapa tuweze kupata ushindi. Angalau mechi mbili za nyumbani kwetu tupata ushindi, tukienda kwa ASEC na kwenyewe tupate hata pointi 1, tayari Simba inavuka. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, kikosi kinacheza vizuri na hiki ndicho ambacho tulikuwa tunatamani kuona. Tunatamani kuona timu inapambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini yale mapungufu ambayo tumeyaona kwenye sehemu ya umaliziaji, kocha nafikiri ataenda kuyafanyia kazi.
Mechi mlizocheza za kimataifa mpaka hivi sasa, mlianza na Power Dynamos mkapata suluhu ya 2-2 kule Zambia, mkaja hapa Chamazi 1-1, mkaja kucheza na ASEC mkapata suluhu ya 2-2, leo tena suluhu. Hii inaashiria nini kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa Simba msimu huu hamjashinda?
Mechi za awali ambazo tulikuwa tunacheza, ile mtoano ilikuwa ni mechi papatu papatu uweze kuvuka uende hatua ya makundi. Lakini kwenye makundi hapa huwezi kuangalia sijui nimesuluhu au nimefanya nini. Kwenye makundi unachotakiwa kufanya ni kushinda mechi zako ili uweze kujikusanyia pointi ambazo zinaweza zikakuvusha wewe kwenda hatua ya robo finali. Na hicho ndicho ambacho Simba inapaswa kufanya na inapaswa kupambana. Kwa hiyo huko nyuma kwenye hatua za awali tulikuwa na Robertinho, tulikuwa na mambo mengi, huko kumeshapita. Lakini sasa hivi tuko kwenye hatua ya makundi, tuna kocha Benchika na yeye amekuja leo kwa siku 2 tu, unaona kikosi kimebadilika. Simba sio ile iliyocheza juzi, Simba sio ile iliyocheza mechi 2 kadhaa za nyuma. Simba leo imepambana, lakini tatizo letu leo ni kwenye umaliziaji, na hicho ndicho tatizo kubwa. Lakini kusema kwamba Simba hii tena ufananishe na iliyopita, sisi tunasema iliyopita sio ndoe, tunaganga yajayo. Kwa hiyo tunaangalia mbele, kuanzia leo tumefanya nini, tunaenda kucheza na Wydad tarehe 9 tutafanya nini? Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho sisi wana Simba na Simba kwa ujumla tunachokiangalia. Tumemaliza leo, tunaangalia kesho. Tunajua kwamba mwalimu ataenda kufanya kitu kikubwa ambacho wana Simba wanakitarajia, kitu kikubwa ambacho kitakuja kutupa sisi mabadiliko na tuweze kufika hatua ambayo tunaitarajia, na hatimaye malengo ya Simba Sports kwenda hatua ya nusu finali na kuendelea yaweze kutimia kwa msimu huu.
Umezungumza hapo kuhusiana na kubadilika kwa uchezaji wa Simba, kikosi, kocha Benchika tangu ametoa kwa siku hizo mbili. Unadhani akiendelea kusalia na timu mpaka pale ambapo atairudisha Simba mahali pazuri, Simba inakwenda kuwa ya namna gani? Siku hizi tu tayari unaona utofauti.
Morali ya timu kurejea, Kwanza morali, kurejesha morali. Ni ukimwangalia hata leo alivyosimama, ni kocha ambaye hataki ujinga ujinga, ni kocha ambaye yuko very serious na anajua nini maana ya kazi yake na anajua namna gani ya kupanga wachezaji wake. Kikubwa tu wachezaji wa Simba wapambane, kwa sababu usipopambana kocha anakukata, kwa sababu ameshasema hata angalia majina, ataangalia performance ya mchezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Kama mchezaji kwenye uwanja wa mazoezi yuko vizuri, basi mwalimu ndo anakupa nafasi, lakini kama mchezaji ni wa kumbwela mbwela, mwalimu hakupi nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kocha ambaye ni bora na naona Simba ambayo itakuja kuwa Simba ile yenye makali yake, Simba ambayo ni ya moto, Simba ambayo inafanya vitu vikubwa. Hicho ndicho ambacho tunakitarajia.
Unaiona nafasi bado kwa mechi zilizosalia kwa Simba endapo tu itabadilika na kuendelea kufanya vizuri?
Nafasi bado ipo. Tuna mechi tatu. Nafasi bado zipo na tunaweza tukashinda mechi zote ama tunaweza tukadraw mechi. I mean tuna mechi mbili kwa Mkapa, mbili ugenini. Kwa hiyo tuna mechi nne na zote hizo tunaweza kupata pointi. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana. Sasa hivi tuna pointi mbili ambazo tayari tumeshazikusanyia. Tuna nafasi kubwa ya kupata ushindi, tuna nafasi kubwa ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi nafasi ya Simba bado iko kubwa kikubwa. Tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tuendelee kushirikiana, tuendelee kumpa kocha support, tuendelee kuwapa kikosi chetu, tuendelee wachezaji, tuendelee kuwapa support. Naamini kuiona Simba ambayo itakuwa bora sana. Kitu ni upendo na umoja. Leo timu imefight, leo timu imepambana, kila mtu ameona. Tuwape moyo, tuwape nguvu, ari, waendelee kupambana kuelekea mechi ijayo. Simba itarudi ile ya moto ambayo tulikuwa tunaitarajia. Kikubwa umoja.
Shukrani sana.
Asante.